Bwana, leo tunaanzia kwa bidada Merali akiwa ndani ya hoteli Dermihan. Ghafla bimvu mlango wake unapata kugongwa. Anaenda pale na anafungua, anamkuta bwana mkubwa Rachi. Rachi anaambia unafanya nini hapa Rachi? Nishakwambia achana na mimi, fanya maisha yako. Rachi akamwambia bwana, sikiza, nimekuja hapa kwa ajili ya kitu kimoja, baba yangu anaumwa, nimekuja kutafuta amani juu yako, tafadhali na kuomba unisikilize. Bidada akamkaribisha mpaka ndani bwana mkubwa Rachi. Rachi akaanza kumfungukia akamwambia kwamba baba yangu ni mgonjwa sana, amenificha kwa muda mrefu na ugonjwa alikopo nao haustahili. Ugonjwa gani? Anambia ugonjwa wa kansa, tena hali yake imezidi kuwa mbaya na mbaya zaidi. Sasa bidada akamwambia sawa, kama hali yake imezidi kuwa mbaya na mbaya zaidi, unataka mimi nikusaidiaje? Nataka kidogo unifanye akili yangu iwe sawa. Ila bidada yule Merali alianza kupewa swaga na bwana mkubwa Rachi, huku Rachi akisema kwamba yupo tayari kumwacha mke wake zaidi kwa ajili yake. Asubuhi palivyokucha tu, bidada Helen anaambiwa na kakake bwana mkubwa Rachi ambaye alikuwa anaonekana na mawazo ya kutosha, akamwambia bidada, baba anafanywa lini upasuaji? Anambia bado, mpaka vipimo vya ziada vikishafanywa madaktari ndio tutaambiwa ni lini atakuwa afanyiwe upasuaji. Mairi naye anafika pale akamwambia, ndugu zangu, naombeni mnisamehe, najua baba alinitoa Urusi kwa ajili ya tuje tuungane kama familia. Anambia vikaka, haina haja ya kuendelea kuwekeana vinyongo, ila naona tuandae karamu ndogo au sherehe ndogo kwa ajili sisi kama familia tuweze kumtia baba nguvu. Asema sawa. Upande wa pili naye Gusa anamfuata bidada Asiye na kumwambia hivi, haina haja familia nzima tuwe katika simanzi, inatupasa tuwe katika furaha ili mzee Haruni aweze kupata imani na kwamba atapona, ila naamini mzee Haruni atapona tu. Akamwambia bidada Heli Asiye kwamba kwa nini mwanao Ugur sasa hivi amekuwa na tabia za ovyo ovyo? Akamwambia hivi, Ugur ameshafahamu kweli kwamba baba yake ni Kema na hilo jambo namfanya Ugur apate kuwa anasema, ambia ndiyo nilifahamu tu, lakini fahamu kwamba Ugur ndo atakayekuja kuamua huu mchezo wote. Upande wa pili nako bidada Heli anafunga safari mpaka kwa mamake mzazi Benedict pamoja na mamake na Mahiri na kuambia kwamba wanaona waandae sherehe fupi kwa ajili ya kufanya baba awe katika furaha. Akamwambia sawa basi, acha mimi nikamwagize Fikit aanze kufanya mahitaji madogo madogo. Naye Benedict akaambiwa amfanye mzee Haruni awe katika amani. Upande wa pili naye bwana mkubwa Kema anamfuata binti yake Nergis na kumwambia kwamba watashindwa kuhama kwa sababu hawawezi kuondoka au kuwezi kumwacha mke wake Heli kwa kumpa talaka kwa sababu hali ya mzee Haruni ni mbaya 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 sana. Kwa hiyo anapaswa wasubiri kwanza mpaka hali ya mzee Haruni kae sawa, ndipo ataweza kuungana familia kama familia. Akamwambia basi haina shida, akakumbatiana. Upande wa pili nako bwana mkubwa sasa Nekmi anaongea ukweli kwa jamaa yake kwamba hampendi mtoto Aliada, hamfeel kabisa na hana hisia naye zote. Kumbe kati anaongea ongea yale yote bwana mkubwa Alkan alipata kuyasikia. Alkan akatoka na kuanza kumuonyesha ushahidi kwamba nimekurekodi baba. Bwana mkubwa Nekmi akaanza kupandisha kibezo, dogo nitakufuma. Bahati nzuri Mahiri akatokea akamwambia dogo, futa huu jamaa haeleweki, sababu bwana mkubwa Mahiri alianza kutishiwa na Nekmi kwamba asipofuta Alkan hizo sauti voice note atavujisha siri yote. Ndipo bwana mkubwa Alkan akafuta zile message na kutoka nje akisema kwamba unadhani umenikomesha. Mahiri akamwambia bwana mkubwa Nekmi, fahamu kwamba uvumilivu wangu ukifika mwisho utaniona mimi ni mkorofi. Akafuata mpwa wake akamwambia mpwa wangu, kaa mbali na ule mshenzi. Upande wa pili sasa Kema pamoja na binti yake walikuwa wanapiga zao story kuelekea ndani ya nyumba, wanakutana sasa na bwana mkubwa Rachi ambaye alikuwa amebebelea vitu vingi. Ambaye kulikoni, mbona mavitu mengi? Ambaye tunataka tuandae sherehe fupi ya kwa ajili ya kumweka mzee wetu sawa kiakili.